Naam, ujambo ujambo ujambo, hii ni 5 Media na nami ni Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Naam, story kubwa tuliokuwa nao siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Wekundu Msimbazi ambayo siku ya leo wana mchezo. Unaambiwa sasa Simba wameshtukia mtego dhidi ya Al Hilal ya Tripoli. Naam, kabla tujaendelea ni taarifa kwamba mambo matatu anaibeba Simba dhidi ya Al Hilal ya Tripoli ni haya. Songa nami. Simba inaanza kucheza raundi ya kwanza kutokana na kuwa juu kwenye kiwango cha soka barani Afrika ikiwa inashika nafasi ya 7 huku Al Hilal Tripoli ikishika nafasi ya 33 barani Afrika. Timu ya Simba inatarajiwa kushuka uwanjani siku ya leo Jumapili kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika inayopigwa nchini Libya dhidi ya Al Hilal ya Tripoli. Aidha, Al Hilal inakutana na Simba baada ya kuiondosha Uhamiaji ya Zanzibar kwa jumla magoli 5-1, ambapo mchezo wa kwanza ilishinda mabao 2 kabla ya mechi ya pili kupata ushindi wa mabao 3-1, na mechi zote zilichezeka huko huko Libya. Simba inaanza kucheza raundi ya kwanza kutokana na kuwa juu kwenye viwango vya soka barani Afrika ikiwa inashika nafasi ya 7 huku Al Hilal Tripoli ikishika nafasi ya 33 barani Afrika. Inaelezwa pia mambo haya yakizidi kuwa hivyo. Hata hivyo, kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinazifanya mechi hiyo kuonekana kuwa upande wa Simba zaidi kuliko vijana hao wa Libya ambao kwa hivi karibuni wamekuwa na rekodi mbovu mbovu kuelekea katika mashindano yao ya klabu bingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika. Majeruhi yanawatesa wachezaji wengi. Naambiwa kwamba mlinda mlango namba 1 wa klabu hiyo ya Al Hilal Tripoli, Mohamed Nashum mwenye umri wa miaka 36 yupo nje ya uwanja akiuguza majeraha ya goti, hivyo atawakosa Simba katika mchezo yote miwili. Na Ushosi ambaye ni kipa mzoefu sana akiwa amecheza michezo mingi kwenye mashindano ya kimataifa, nafasi yake inachukuliwa na kipa namba 2 anajulikana kwa jina Suleimani Ali Tihali mwenye umri wa miaka 22 ambaye si mzoefu katika mechi za kimataifa, lakini alicheza mechi dhidi ya Uhamiaji katika mchezo wa kwanza ambapo waliweza kuibuka wadedea. Simba inafanya usajili wa wachezaji wengi wenye umri chini ya miaka 25 kama Joshua Mutale, Edwin Balua, Vincent Nauma, Jane Ohum na Steven Mukwala, Valentino Mashaka na Leono Enteba ambao wamecheza mipira kwa kasi kuelekea upande wa mpinzani. Al Hilal ina wachezaji wengi wenye umri mkubwa ambao wanaweza wasimudu kasi ya wachezaji wa Simba wa Kongo waliopo kwa sasa, kama vile wana wachezaji wenye umri mkubwa Mohamed Ali Munuli mwenye umri wa miaka 32, Sanadi Ali Walef mwenye umri wa miaka 32, Ahmed Tarib 32, Thierry Mnazi 28 na kumradhi, Bahiti Amis miaka 30, Abdurrahman Sharif miaka 28, Mohorudi Mihel miaka 33, Ahmed Mkwarara miaka 35, Ali Bogobogbog miaka 32, Agostino Mubululu miaka 32 na Obila Ofeyo miaka 30, wakati wachezaji wengine wana wastani wa miaka 22, 27, huku wanaanza wengi ni wenye umri wa miaka 27 mpaka 35. Viwango vya CAF katika lenki iko hivi: kwa mujibu wa takwimu za soka za shirikisho la mpira barani Afrika CAF, klabu ya Simba inashika nafasi ya 7 ikiwa na alama 39, wakati Al Hilal ya Tripoli ikishika nafasi ya 33. Hivyo kwenye takwimu za makaratasi Simba inaonekana kuwa na kiwango cha juu zaidi kulinganisha na wapinzani wanaokwenda kukutana nao siku ya leo. Simba ambayo inaonekana leo ikiwa tayari imecheza kufika kwa ajili ya mchezo huu, imefanya maandalizi mazuri ambapo imecheza michezo miwili ya kirafiki. Mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal ya Sudani ikitoka sare ya bao 1-1, mchezo wa pili dhidi ya JKT Tanzania ikishinda magoli 2-0. Mtu wa kuchungwa zaidi katika mchezo wa leo, unaambiwa kwamba Simba inatakiwa kuwa makini sana na mshambuliaji wa Tripoli Agostino Kotafo Pereto maarufu kama Mabululu ambaye amekuwa akitumikia timu ya taifa Angola kutokana na kasi yake ya uchezaji, kiwango cha juu na uzoefu ambao amekuwa nao kupitia michuano ya kimataifa barani Afrika. Star huyo ambaye ameshazichezea timu kadha wa kadha kubwa Afrika kama Al Ittihad ya Misri, Petro Luanda na Libolo, ameshacheza timu ya taifa ya Angola michezo 66 na kufunga mabao 12, akiwa kati ya wachezaji waliocheza michezo michache na kufunga mabao mengi kwenye timu ya taifa ya Angola. Kocha wa Simba Fadlu Davids amesema anajiandaa vizuri kuwakabili Al Hilal ya Tripoli akiwa amekamilisha Sehemu kubwa ya maandalizi yao. Al Hilal ya Tripoli ni moja kati ya timu nzuri, imekuwa na historia ya kufanya vizuri kwenye mashindano haya huku nyuma. Hata hivyo, sisi ni timu kubwa, naamini tunaweza tukafanya mambo makubwa kwenye mchezo wetu huu wa leo, amesema kocha Fadlu ambaye ni kocha wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi. Dondosha komenti zako hapo chini kupitia Story Kitaa, kupitia akaunti yetu hii, tuna story mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nenda hapo alipoandika subscribe, bonyeza subscribe na tutakuwa tukipita nazo komenti zako kupitia vipindi vyetu mbalimbali. Bye tena mpaka wakati mwingine tutakapokuletea makala nzuri zaidi za kimichezo ndani.